Habari yako mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya East Vines. Kama bado hujamafahamisha chaneli hii, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Sasa siku hii ya leo nakuletea habari nzito, na hii ni habari ambayo itaenda kumhusisha Diamondplatnumz, pia vile vile itaenda kumhusisha na Tanasha Donna Oketch. Yani huyu ndiye yule baby mama wake wa zamani ambaye alimzalia mziwanda wake, yani yule mtoto wa mwisho ambaye anafahamika kwa jina la Naseeb Junior ama Naseeb Jihala. Basi wawili hawa wamezua kioji kikubwa sana ambacho kimeshangaza watu wengi sana kwenye tasnia hii ya burudani. Hivyo basi nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba hawa watu wawili kwa sasa wametengana, na pia vile vile hawa watu wawili wana ugomvi mkubwa sana, lakini huo ugomvi wote umesababishwa na Zari the Boss Lady. Yani hapa Zari the Boss Lady tunaona kwamba analeta kitu kikubwa sana ambacho kinafanya hawa watu wawili waweze kugombana. Na tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady kwa sasa hivi yupo karibu sana na Mama Dangote, pia vile vile yupo karibu na Diamondplatnumz. Hivyo basi tunaona kwamba Tanasha Donna Oketch yuko mbali na Diamondplatnumz, hivyo basi ndio maana kuna kuwa na ugomvi mkubwa sana. Hivyo basi Tanasha Donna Oketch leo alimwandikia ujumbe mzito sana Diamondplatnumz. Aliandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba anajuta na atamani tena kuzaa na Diamondplatnumz. Hii inaonyesha wazi kwamba Tanasha Donna Oketch amechukizwa na yale yote ambayo amefanya na Diamondplatnumz. Pia vile vile inaonyesha wazi kwamba mapenzi yake kwake kwa Diamondplatnumz yameisha kabisa. Hivyo basi ndio maana amemwandikia ujumbe mbaya na ujumbe mzito sana ambao unamlenga Diamondplatnumz. Pia vile vile Diamondplatnumz hakuwa nyuma kwenye kuhusu hilo swala. Hivyo basi naye alijibu haraka haraka sana. Yani naye alitumia muda wake kujibu hili swala ambalo Tanasha Donna Oketch ameliweka wazi mbele ya watu wengi. Hivyo basi Diamondplatnumz naye ameweka wazi naye hisia zake kutoka kwenye moyo wake na kupeleka kwa watu kuhusu swala hile ile la Tanasha Donna Oketch. Diamondplatnumz naye ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo anaitumia kama akaunti yake ya kufanyia mambo fulani fulani, lakini sio akaunti yake ya kazi. Hii ni akaunti yake ambayo anaitumia Diamondplatnumz kuhakikisha mambo yake mengine yanaenda sawa. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kuna akaunti mbalimbali za wasanii wakubwa kama hawa. Hivyo basi kuna zile Diamond Tweets, kuna Diamond, kuna akaunti kibao ambazo zinakuwa zinasupport kazi zake, zinasupport pia akaunti yake kukua kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo basi Diamond kuna akaunti moja ambayo ameitumia na amemjibu Tanasha Donna Oketch swala lile lile ambalo ameliongea siku ya leo. Diamond amemjibu Tanasha Donna Oketch kuhusu swala hili lile. Ameandika hivi kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba mimi mwenyewe nimefurahi kuachana na wewe na sitowahi kukaa kurudiana na wewe. Yani hayo ni maneno ambayo ameandika Diamondplatnumz kumpelekea Tanasha Donna Oketch. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Diamondplatnumz naye yuko huru na yuko na amani za kutosha, ndio maana naye amemwandikia ujumbe mzito ukimlenga Tanasha Donna Oketch. Hivyo basi Tanasha Donna Oketch na Diamondplatnumz kwa sasa hazihivi kabisa, yani kila mtu yuko na habari zake, yuko na hamsini zake, ila tu inaonyesha wazi kwamba Tanasha Donna Oketch anamchukia sana Diamondplatnumz kutokana amempa kiumbe chake, yani amembebea kiumbe chake miezi 9 tumboni. Leo hii anamletea dharau na analetea vitu ambavyo haviwezi kuvielewa kwa Tanasha Donna Oketch. Hivyo basi ndio maana Tanasha Donna Oketch ameamua kumongea maneno mazito kuhusu kijana huyu Diamondplatnumz. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha toa comment yako hapo kwenye comment section uweze swala hili kwa kina. Pia vile vile hakikisha una like, una share ili zako pia upate kwa nini ambacho kinajiri kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile hakikisha unaweza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe na kuturn on notification ya kengele inayotokea hapo mbele. Langu jina naitwa El Chapo, I'm out. Peace.